مولاي يا مولاي، مولاي إني ببابك مولاي.
Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Iranji, ndio mimi mwandishi maalum wa Samahat Mufti Jumhuria, na hapa ni Singida, ni kwenye kijiji ambacho mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji atatujulisha, lakini kilichotuleta hapa ni kushuhudia eneo kubwa ambalo amelitoa mheshimiwa mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Singida Alhaji Nkii kwa ajili ya kuchangia mfuko wa maendeleo wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Alitangaza mbele ya Samahat Mufti Jumhuria bitawadhu jamid, kwa moyo wake wa maendeleo na moyo wake wa kutaka kusaidia jamii ya Waislamu wa sasa na jamii ya Watanzania wa sasa na siku za baadaye. Tumekuja hapa ili kukuonyesha nini kinachoendelea. Alhaji Masaka yuko hapa, huyu ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Singida. Alhaji Masaka yuko hapa, lakini ninaye mwenyekiti wa kitongoji hiki. Tutambulishe jina lako ni nani, kwa sababu tumeingia kwenye mji, lakini pia utuambie ni kitongoji gani hiki, hapa ni kata gani?
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Shabani Nkingo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Darajani, Singida mjini, kata ya Mwankoko.
Naam, kata ya Mwankoko. Pale kunasomeka namba 314. Ni namba nini? Namba hii ya makazi. Kuna alama hizi zimewekwa hivi karibuni kabla ya sensa, na hapa inasomeka 314. Hebu sasa tumsikilize mwenyewe mwenyekiti wa halmashauri Alhaji Nkii ambaye amefuatana na familia yake na baadhi ya watu muhimu upande wake katika kuonyesha ushahidi wa kifizikia. Kabla hajaanza kusema lolote, naomba nikwambie kama nilivyoona mimi, eneo hili limetulia, lina utulivu wa kiwango cha juu, limekaa likiwa limenyooka, lakini mimi nalifananisha, linaonekana kama vile kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Jumanne Athmani Nkii, ndio mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wa mkoa wa Singida. Leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2022 tuko kwenye eneo la Mwankoko. Itakumbukwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2022 tulipokuwa kwenye uzinduzi wa mfuko wa Mufti, mfuko wa Mufti wa maendeleo katika viwanja vya stendi ya zamani. Mimi kwa hiari yangu, kwa makubaliano na familia yangu, niliamua kutamka na kutoa eneo langu lenye nyumba, lenye miti, eneo ambalo nakadiria kuwa na eka 5 kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Mufti kwenye juhudi zima, kazi zima anaifanya ya kuzindua mfuko wa maendeleo. Kwa kweli, kwa nini nimeamua kufanya hivyo? Na hapa nilipo nimeona nijisawe jambo hili kwa dhati, nimekuja na watu ambao ni mashuhuda. Na hapa pembeni mimi na wake wawili, lakini mke wangu mmoja ana udhuru, anauguza mgonjwa wa makiungu, hakuweza kufika hapa na ana taarifa hizo. Lakini mke wangu mwingine yuko hapa, ndugu yangu anaitwa Tatu Salum Ntandu, ambaye kwa jina lingine ni Mama Nyamangi. Yeye yuko hapa na tuko pamoja na yeye, tuko naye hapa na yeye amekuja kuthibitisha kwamba eneo hili tumelitoa kwenye mfuko wa Mheshimiwa Mufti. Nao vile vile naomba asalimie kidogo, mumsikie sauti yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa jina Tatu Salumu Ntandu, nimeamua kuungana na mwenzangu akiwa ni mume wangu mwenyekiti wa BAKWATA mkoa kutoa eneo kwa shughuli maalum ya dini. Tunavyofanya hivyo ili tuamini kujijengea dhamana ya kesho, akhera na duniani pia.
Lakini pia pamoja na mwenyekiti, pamoja na mke wangu, pia yuko kaka yangu ambaye kwa kweli ni mkubwa wangu na yuko hapa, anaitwa Mosi Athmani Nkii, pia amekuja kama shuhuda. Lakini pia huyu ni mtu wa serikali pia, yeye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Unyakumi huko Mandewa, lakini hapa Mwankoko amekuja kama ndugu yangu kuja kushuhudia jambo hili pia ninavyofanya. Karibu ndugu yangu Mosi.
Mimi kwa jina kama nilivyokuwa nimeambiwa, Mosi Athumani Nkii, ikiwa ndugu yake na mtoa ahadi hii. Kwa kweli nimekuja naye hapa kuja kushuhudia Kweli alilolitamka tarehe hiyo kutoa ahadi yake, kwa kweli nami nimeshuhudia rasmi kabisa. Kitendo hicho alichokifanya kwa kweli ni kizuri, na azidi kuendelea, na kiwa nacho basi atoe, atakipata mbele ya haki. Mi kama mwanafamilia naamini kwa kweli ahadi aliyoitoa ni ya kweli na ameitekeleza, na naamini kwa kweli anachokitoa hichi kweli ni dhahiri na ni safi. Kwa hiyo naendelea kutoa. Na sisi kama wanafamilia ametubeba na ametupa fahari kubwa sana. Na mimi siku nyingine naweza nikajitokeza nikatoa tena.
Lakini pia yuko hapa Alhaji Juma Mande, huyu pia kwa nasaba ni mjomba wa baba yangu. Kwa hiyo huyu pia yuko hapa kuja kama shuhuda. Karibu sana Alhaji.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Kama nilivyotambulishwa na mwenyekiti wangu wa mkoa wa Singida ndugu Jumanne Athumani Nkii, mimi ni jina kama alivyotaja Alhaji Juma Ali Mande. Mimi ni mjomba wa baba yake, na pia huyu mwenyekiti wetu wa mkoa tumeoa nyumba moja Unyankindi. Kwa hiyo mimi ninavyomfahamu, kwanza alikuwa ni kiongozi serikalini, ni mtu ambaye kwa kweli ametupeleka mbele. Tumejenga mashule yeye akiwa ni msimamizi, mashule ya sekondari kata ya Mandewa, yeye akiwa amesimamia, na mpaka sasa hivi ninavyomfahamu mwenyekiti wangu wa mkoa, kwa kweli Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa mwenyekiti kama huyu. Sasa hivi tunakwenda mbele, na sasa hivi eneo hili amelitoa, mimi nalifahamu ni la kwake mwenyewe, sio la kuazima au la nini. Hili ni la kwake mwenyewe. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, amjalie pepo. Yeye nia yake ametoa kwa ajili ya Mungu, basi Mwenyezi Mungu amjalie pepo, na sisi pia ambaye tuko naye karibu pia naye tupate kidogo. Ndugu zangu, mimi huyu mtu mimi niko naye karibu, kama nilivyosema kwamba alikuwa ni kiongozi serikalini akiwa ni mtendaji wa kata, pia akawa mpaka tarafa. Ninavyomfahamu ni mtu ambaye kwa kweli anapenda maendeleo, mpaka sisi tukaridhika tukatoa kiwanja cha kujenga shule ya sekondari. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu ambaye hawamwelewi. Mimi kwa desturi ninavyofahamu ametuweka vizuri mpaka tukaweza kujitolea kutoa kiwanja sekondari. Sasa hivi watoto wanaendelea kusoma. Watu ambaye hawamfahamu mwenyekiti huyu yeye huwa ni mtu wa maendeleo, na sasa hivi kwa kweli tunafaidi kumpata kuwa mwenyekiti wetu wa mkoa.
Lakini pia yuko hapa ndugu yangu Masaka ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa. Nimeomba afike hapa pia kama shuhuda, kwa sababu hili jengo na pamoja na ardhi hii naitoa kwenye baraza kumkabidhi Mheshimiwa Mufti ambaye ndio mkuu au ndio kiongozi mkuu wa BAKWATA katika taifa letu. Sasa yeye ni mshuhuda pia kwa upande wa BAKWATA, naomba pia asalimie na aseme neno.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadiri ambaye ametujalia kufika katika eneo hili kwa siku ya leo. Namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pia nimshukuru mwandishi wa Mufti kwa kuwa anatimiza wajibu wa kazi zake aliyetumwa na Mheshimiwa Mufti. Pia nishukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa kwa jambo aliyejionyesha kwa moyo wake mkunjufu siku ya tarehe 19 katika viwanja vya stendi ya zamani kwa ajili ya uzinduzi wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa kujitolea kwa moyo wake kutoa eneo ambalo alikuwa analitumia na familia yake, akaweza kuamua kulitoa kwa dhati kwa ajili ya lillahi na kwa ajili ya kesho akhera alipo malipo yake. Huyu ni mwenyekiti wa mkoa wa Singida, ana maendeleo makubwa, anapenda kuendeleza maendeleo ya BAKWATA. Na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ni kuhakikishie kwamba mwenyekiti wetu wa mkoa ana maendeleo makubwa, amesaidia watu wengi, amesaidia taasisi, amesaidia JUAKITA Iramba juzi alikuwa mgeni rasmi, akawasaidia kuwapa Kile kitu ambacho alikuwa ameombwa. Mwaka jana amewezesha maulidi ya jumuiya ya mkoa wa Singida kutoa ng'ombe na kilo 200. Ni mtu wa maendeleo, ni mtu ambaye anapenda maendeleo ya Singida. Mheshimiwa Mufti, nikuhakikishie kwamba katika viongozi wako wa BAKWATA Tanzania nzima, naona mwenyekiti wa mkoa wa Singida anaongoza, kwa sababu hakuna, sijasikia taarifa yoyote kiongozi yoyote aliyetoa kama mwenyekiti wa mkoa wa Singida. Kama yupo tunataka atangazwe pia. Mwenyekiti wetu anaongoza katika maendeleo. Mheshimiwa Mufti, kwa makadirio yetu na thamani ya ardhi iliyopo katika manispaa ya Singida, sasa hivi ardhi ya eka 5 pamoja na hizi nyumba alizokabidhi ni thamani ya shilingi milioni 50 kamili, kwa sababu tunamwona kiongozi ambaye anajitolea katika BAKWATA na anamuunga mkono Mheshimiwa Mufti 100%. Mheshimiwa Mufti, tunathibitisha katika harambee yetu ya ufunguzi wa mfuko, aliyekuwa namba 2 ni Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa baada ya mama wa Iramba aliyetoa hospitali ya vyumba 26 thamani ya bilioni 1. Wa pili anayefuatia ni mwenyekiti wetu wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo kwa mwelekeo huu, Mheshimiwa Mufti, mwenyekiti wetu wa mkoa kwa mkoa wa Singida tunamtizama kwa macho mawili na tunategemea atuvushe maendeleo makubwa, na naomba makao makuu na nyinyi pia mtizame kwa macho mawili, kwa sababu anaendeleza mkoa wa Singida pia na maendeleo ya taifa zima, na pia katika maendeleo ya taifa zima pamoja na mkoa wa Singida. Hiki kiwanja pamoja na kumpa Mheshimiwa Mufti bado atakiendeleza, na kwa nafasi yake aliyenayo ana moyo mkubwa wa kuendeleza BAKWATA Tanzania nzima.
Mheshimiwa, kama nilivyosema, baada ya maelezo haya na wenzangu ambao kama mnavyowaona hapa, nimeleta washuhuda wengi kwa sababu sisi ni binadamu. Jambo hili unalolifanya basi ni vizuri liweke wazi kwa watu na watu wafahamu. Na bahati nzuri nimeleta watu wa serikali ili sasa ikiwezekana, sasa baada ya hatua zinazofuata, kama ilikuwa linasomeka kwa jina langu Jumanne Athumani Nkii, lisomeke sasa kwamba hili ni eneo la mfuko wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na hakuna mtu ambaye ana kauli zaidi ya yeye, kwamba yeye ndiye atakayesema afanye nini, na wote tutasubiri maelekezo kutoka kwake. Na swala hili ndugu zangu, nataka nizungumze tu kwamba ukweli, kwa nini nimeamua kufanya hivyo. Nimeamua kutoa jengo hili baada ya kuona jitihada kubwa anayoifanya Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti ni mtu wa maono, ni mtu wa kazi, ni mtu wa kwa kweli anayehurumia na anajaribu kuijali sana nchi yake. Sasa sisi Waislamu, nilipoona na mikakati aliyonayo, na hasa hii ya kusema kwamba jamani, sisi Waislamu tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, ni kwamba ana jitihada na falsafa hii ameitafsiri kwa nafasi nyingi sana, lakini ameleta mambo mengi sana. Nikajiangalia katika nafasi yangu ni muunge mkono kwa jambo gani, na amefungua mfuko ambao utasaidia Waislamu pamoja na watu ambao sio Waislamu, utasaidia jamii. Nikaona mimi pia niweke rekodi yangu au kumbukumbu yangu katika daftari lake, kuona nimechangia kumuunga mkono. Nimeamua kumuunga mkono kwa sababu najua anachokifanya maana yake ni kwamba anaelekea na anakusudia kutusaidia sisi wa Tanzania. Kwa hiyo namuombea Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na kwa kweli ndugu zangu wa Tanzania, mimi nasema kwa kweli mimi huwa nafarijika sana, nimefarijika sana uongozi wa Mheshimiwa Mufti. Mufti huyu sio mufti wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Kwa kweli kazi anazozifanya ni kazi ambazo zinaonekana na ni za tija katika jamii. Kazi yetu kubwa ni kumuunga mkono. Tunamchelewesha wakati mwingine kwa mambo mengine ambayo hana maana, lakini huyu mtu kwa kweli ana kila sababu ya kuungwa mkono. Ni mtu ambaye anaelewa, ni mtu ambaye anaifahamu nchi yetu vizuri, na hata mkiangalia historia yake, ameanza kuingia kwenye baraza akiwa mtoto mdogo. Hata alivyokuwa anatoa shuhuda kwamba ameingia kwenye akiwa ameanza kuonwa mapema. Kwa hiyo ndugu zangu, tumtumie huyu mtu kwa nafasi yake alionayo ili atusogeze. Na mimi nataka niahidi katika hadhara, katika nafasi ya leo, nataka niahidi nitamuunga mkono hadi mwisho kwa hali na mali. Na bahati nzuri nimekuwa nikimuunga mkono. Juzi nilialikwa Iramba, na hili naomba niseme tu wazi, uwanja huu nimewapa, uwanja huu na majengo pamoja na miti nimekabidhi kwenye mfuko wa Mheshimiwa Mufti. Lakini ule uwanja wa na mwenye kauli ya jambo hilo ni Mheshimiwa Mufti, lakini uwanja ule niliotoa juzi niliowapa JUAKITA wilaya ya Iramba, ule unahusu Iramba, ulioko Iramba. Na nataka niahidi mimi bado na maeneo mengi Kwa ajili ya kazi, mchango naweza nikatoa. Na kwa jitihada hii inayofanyika inayoonekana sasa hivi alianzisha kwenye mfuko huu, najua itahitaji maeneo, itahitaji ardhi. Mimi niko tayari kutoa ardhi, na bado na ardhi ya kutosha, bado hata BAKWATA inaweza kulitumia katika swala zima la kilimo na kufanya mambo mengine. Hili eneo nimeamua nilitoa, nilinunua mimi kwa faida yangu, lakini ninawashukuru sana mke wangu au wake zangu wote wawili kwa pamoja, mke mkubwa na mke mdogo, wote wamenikubalia jambo hili na ndugu zangu wameniunga mkono. Mimi nashukuru sana kwa hili ndugu zangu, naomba tumuunge mkono, tuhakikishe kwamba maendeleo yote yanaonekana. Mufti wetu anatusaidia. Na mwisho nimshukuru sana mwandishi wake ndugu yangu hapa, ndugu yangu hapa mwandishi wa Mufti, mimi namshukuru sana kipekee. Kwanza alipotumia maziza hadhara, yeye akabaki. Na hii ndio kazi ambayo mufti anaita. Vitu vinaenda kwa kumbukumbu. Unapoenda na maendeleo lazima kumbukumbu ziwepo. Amehimiza na sasa hivi anajiandaa kwenda Iramba. Anakaa kwenye mazingira magumu lakini bado anavumilia. Anasema lazima nihakikishe kile ambacho amepewa Mheshimiwa Mufti kwa faida ya Waislamu, kwa faida ya baraza, kwa faida ya jamii, lazima nihakikishe linakuwa na kumbukumbu nzuri. Na leo amefika hapa kwenye eneo ameliona. Eneo hili lina ukubwa kama nilivyosema, eneo hili lina ukubwa wa ekari inaweza kukadiriwa eka 5. Limepanda miti, lina miti ya miembe, lina mikorosho, na hii majengo ambayo ilikuwa ni mradi wa kufuga kuku, mimi nilinunua miaka 5 iliyopita na sasa nalikabidhi rasmi. Naomba hata kama sipo basi Mwenyezi Mungu anipe malipo mema na litumike kwa kazi ya Uislamu. Na nasema hivi kwa sababu ndugu zangu wa Tanzania, sisi tuna mali, Waislamu tuna mali nyingi, na ni bora kipi? Tunakuwa na dhana kwamba nikitoa kitu kitaliwa. Hata kikiliwa ni bora kiliwe na mcha Mungu, ni bora kiliwe na kiongozi, bora kiliwe na Muislamu mwenzako kuliko vingine vinaliwa hata na wadudu, vingine vinaliwa na wanyama ambao kwa kweli hayana faida yoyote. Mimi nasema hata likipalisiwa matumizi, hata likiuzwa likafanya kazi nyingine, mimi niko hadhiri. Kwa sababu gani? Maendeleo ni falsafa ndefu. Unaweza ukafanya ukalibadilisha ili kama matumizi au likajengwa taasisi, na taasisi ikajengwa basi itatumia, watafaidika watu wote. Baada ya kusema hayo, kwa kweli namshukuru sana mwandishi wa Mufti kwa kazi ambayo anaifanya na yuko hapa, na niushukuru uongozi wa mkoa kwa jumla. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kumuunga Mheshimiwa Mufti. Mufti wetu hataki, kila anaposimama anasema hataki migogoro, hataki magomvi. Ni jambo moja muhimu, tumuunge mkono kwa kuwapa kazi viongozi wetu, mufti wetu pamoja na timu yake, katibu mkuu, mwenyekiti na viongozi wote alionao. Kwa kweli mimi najivunia baraza limerudi kwenye heshima yake. Naomba sasa tuchape kazi ndugu zangu.
Mimi kwa jina ni Ramadhani Shabani Nkingo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Darajani, kata ya Mwankoko, wilaya Singida mjini. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa huyu mwenyekiti wa mkoa Jumanne Athmani Nkii kwa kuamua kutoa eneo kama hili kwa ajili ya kusaidia jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo mimi ningefurahia sana na Mungu amjalie amzidishie mema. Kwa kusema kweli, mimi ningeshukuru ndugu Mufti, na huyu ndugu kuamua kufanya hivi ni jambo ambalo ni zuri zaidi, kwa sababu yeye alikuwa na lengo la kununua ile eneo, sio kwamba lilikuwa kwa manufaa yake, lakini kwa jinsi alivyobadilika na akawa ameamua hili eneo litumike kama lipelekwe kwa sehemu ya Uislamu. Kwa hiyo huyu ndugu tumshukuru sana kwa hili aliloliamua. Ni kwamba Mufti huyu ndugu inazidi azidishiwe. Tumwombee Mungu amuongezee zaidi na zaidi. Na huyu bwana kipindi fulani alikuwa kiongozi wetu hapa katika kata ya Mwankoko. Ni mtu mzuri na mpaka sasa hivi anaendeleza mazuri ambayo anazidi kuyafanya hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya wananchi wangu nitoe shukurani kwa jinsi huyu bwana alivyoamua kwa kutuletea neema katika kitongoji chetu. Mungu amzidishie. Kwa hiyo na sisi tuzidi kumuunga mkono pindi endapo atapelewa na kitu fulani. Kwa hiyo ni washukuru sana jamani. Kwa hili sio kwamba ametoa kwa ajili ya mufti au ya nani. Ni kwamba hii ni kwa manufaa yetu sisi wananchi wa kitongoji cha Darajani huku Mwankoko. Kwa maana hiyo lolote litakalofanywa hapa, kama atajenga hospitali, kama atafuga kuku, kama itakuwa ni Ni shughuli nyinginezo, basi itakuwa ni faida yetu katika kitongoji chetu cha Darajani.
Kutoka Mwankoko A Darajani, kata ya Mwankoko, manispaa ya Singida, ni yule yule mtumishi wako mtiifu Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrival Bolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Qadiri Al-Azhari, mwandishi maalum wa Samahat Mufti Al-Jumhuriya. Wa shukran.